Baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kumtaka mchekeshaji Idris Sultani kufika kituo chochote cha polisi, sasa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla ameweza kumjibu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameandika hivi: nimeambiwa kuna msanii wa vichekesho anatakiwa kufika polisi, akikamatwa mniambie. Nitajitolea mwanasheria wa kwenda kumwekea dhamana na kumtetea. Rais wetu ni mtu wa watu na imejidhihirisha kwa jinsi wananchi walivyojitolea kumwombea dua siku ya kuzaliwa kwake. Wameonesha upendo. Umoja wa Tanzania umejengwa na kuimarishwa sana na utani miongoni mwetu. Ndio maana tunaweza kuoleana na kufanya kazi kwa kiasi kikubwa bila kugombana ama kubaguana kati yetu. Mfano, kabila kubwa kama kwetu ama la Wasukuma, kuna makabila watani zaidi ya 10 hapa nchini. Na ndio maana ilikuwa rahisi sana kuuza wagombea wetu mwaka 2005. Mgombea wetu alikuwa anataniana na kuongea, kusalimia kwa lugha za makabila karibu yote nchini ili kujisogeza karibu yao wamuone mwenzetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu anapenda utani. Wakati mwingine hutoa utani mbaya kabisa. Kama hujamzoea unaweza kutafuta pa kuficha sura yako. Watu wetu wa kila aina jana wamesherehekea happy birthday yake kwa upendo na mshikamano wa kipekee. Nchi nzima imemwombea dua rais wetu, hali iliyoonyesha kuwa kweli jana ni siku aliyozaliwa Rais Chuma, jiwe tunayempenda. Happy birthday yake ilikuwa ya heshima ya kitaifa, na miongoni mwetu wapo waliotania kuwa wameenda Ikulu kumwagia maji rais, wengine walimwagia maji picha yake, ili mradi tu kila mtu asherekee happy birthday ya mheshimiwa kwa namna yake. Kuna watu wamekuwa wakiiga sauti ya rais, wakiiga mavazi na kadhalika, sidhani kama ni dhambi. Zaidi kwa mwanamkakati kama mimi, nikifanya tathmini yangu mara moja naona rais anapenda sana watu wake. Watu wanaona rais ni mali yao, wanajihusisha naye. Na hii ni dalili ya kuwa mwakani rais atapita kwa upepo wa kisulisuli, pengine zaidi ya 90%. My take, tuache watu wetu wamsherekee rais wao, huyo ni mtu wao.